Karibu ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na vipindi vyetu vya aina mbalimbali, vipindi vya kuelimishana, vipindi vya kutoa tiba kiroho, kutoa tiba kimwili, kutoa tiba kiakili. Dr. Chikalamoto na shughulika na tiba za asili kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali yanayokabili wanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza kuendelea kunifuatilia, na siku ya leo nilitaka tupeane elimu ndogo sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana na kuelekezana njia sahihi za kuishi na kupeana huduma mbalimbali ili wewe ulipo hapo nyumbani uweze ukafanya jambo ukapata faida. Kama kuna dawa ya kujitibu iko hapo, utachukua dawa utajitibia. Kama kuna elimu ambayo inakutatiza hauijui utaipata katika hii chaneli yetu ya TV ya Dr. Chikalamoto. Siku ya leo nilikuwa nataka tupeane elimu ndogo kama nilivyokwisha waelezeni, ni elimu ya kimaisha. Elimu ya kimaisha kivipi? Hapa tuna mchoro mmoja, tuite elimu ya mafanikio. Tuna mchoro huu. Huu mchoro nimeupa jini, huu mchoro ni mchoro wa pembe tatu. Mchoro wa pembe tatu, huku kuna pembe, huku kuna pembe, afu pembe moja iko hapa. Huu mchoro unaitwa piramidi kwa jina la kitaalamu unaitwa piramidi. Watu wanaita triangle. Kimahesabu huko mnaita triangle, lakini sisi kitaalamu inaitwa piramidi. Huu mchoro unaitwa piramidi. Hata ukienda katika vitabu utakuta huo mchoro unaitwa piramidi. Hii piramidi ina maana gani? Ina maana gani? Nataka nikueleze maana ya maisha katika binadamu. Wewe unapata maana gani katika na faida gani katika huu mchoro? Katika huu mchoro hapa juu nimeandika maneno yanayosomeka waliofanikiwa. Waliofanikiwa vipi? Waliofanikiwa kimaisha, waliofanikiwa kipesa. Huu mchoro vile vile nikaja nikaandika hapa chini kuna maneno yanayosomeka wanaopambana kufanikiwa. Huku juu kuna waliofanikiwa na wanaopambana kufanikiwa. Sasa basi, huu mchoro una maana gani katika maisha yako wewe ndugu mtazamaji unaonitazama? Ninataka nikupe elimu kwa sababu kuna elimu nyingine si za kwenda kwa mtaalamu, ni za kujitibia wewe hapo hapo. Sasa kuna vitu unaweza ukawa unafanya kwa kuto kujitambua. Sasa na ili uweze ukajitambua ni kumsikiliza Dr. Chikalamoto katika vipindi vyake, utajitambua na utaelewa. Sasa hawa wanaopambana kufanikiwa na hawa waliofanikiwa wanakuja kukutanishwa hapa na hii mishale. Hapa kuna mishale, huku kuna mshale na huku kuna mshale. Sasa basi, katika maisha yetu sisi wa wanadamu, kila siku kila mtu anapambana kufanikiwa, na ili ufanikiwe inatakiwa uwe una nidhamu ya kimaisha. Yaani huu mchoro unatuonyesha nidhamu ya kimaisha. Ili ufanikiwe unatakiwa uwe una nidhamu ya kifedha, una nidhamu ya kile kitu unachokifanya, iwe biashara, iwe kitu chochote uliojaliwa na Mwenyezi Mungu, uwe na nidhamu nacho, kwa sababu ili uwe na nidhamu, ili uweze ukafanikiwa bila kuwa na nidhamu na misingi thabiti ya kile unachokifanya. Sio wewe kila mtu anayekuletea mpango wake wa pesa unakurupuka unaufanya ule mpango. Kila mtu anayekuletea, nyie mnaita dili, unakurupuka kwenda kufanya ile dili. Ndugu yangu, inatakiwa uweze ukaamini kwa kile ulichokishika, ukaamini kwa kile ulichokuwa nacho, usiamini kwa kile ambacho huna. Yaani mtu anakuletea mpango wa kitu ambacho huna, anataka kile ulichokuwa nacho ndio kikamilishe ule mpango wake. Hata kama una shilingi 10,000 ni ya thamani kwako, hata kama una shilingi 5,000 ni ya thamani kwako, kwa sababu ukiingia kwenye mpango ambao haujui, Ukiingia kwenye biashara ya kusikiliza na kuambiwa na kufikilika, utafeli katika maisha. Sasa utofauti uliokuwepo wanaopambana kufanikiwa na wanaofanikiwa ni utofauti mmoja mkubwa sana. Hawa waliofanikiwa tayari wako kwenye levo ya utajiri ya mafanikio. Kwa hiyo hawa waliofanikiwa wanapambana wasiweze wakashuka kama hii mishale wakashuka, kwa sababu ukiwa ukifanikiwa alafu ukifika kwenye kiwango hiki, usipokuwa na nidhamu na kile ulichokuwa nacho na pesa uliokuwa nayo na kile unachokifanya kukiheshimu hata kwa udogo, usipowekeza, usipohifadhi, usipokuwa mtu wa kuthamini ile moja yako ya kumi, ina maana wewe utakuta unatoka huku unaporomoka, unakuja kwa hawa wanaopambana kufanikiwa. Sasa ndugu yangu, rafiki yangu, ogopa sana utoke kwa waliofanikiwa, ushuke uje hadi kwa wasiofanikiwa. Usitegemee tena kurudi huku, utakuwa umeshajiloga, utakuwa umeshajiua kibiashara, utakuwa umeshakuwa fukara, kwa sababu wewe umekubali kuingia kwenye mipango feki, umekubali kuingia kwenye biashara usizozijua, umekubali kuingiza pesa zako kwenye kitu cha kuletewa kimaneno, umekubali kutoa kile ulichokishika mkononi kwako, umekubali kutokuthamini kile ulichokuwa nacho, ukathamini kile ambacho hujakuwa nacho tayari. Yaani unauziwa maneno kwa kitu ulichokuwa nacho. Kwa hiyo ndugu zangu, kaa uelewe. Ukishafikia kwenye mafanikio, jitahidi sana, shikilia, usiporomoke kuja huku chini, usiporomoke kuja kwa wanaojitafuta, kwa sababu ukija huku katika 100% waliofanikiwa huku wako 20%. Waliofanikiwa wako 20%, ambao hawajafanikiwa wako 80%. Sasa hawa wanaohitaji kufanikiwa ni wengi kuliko waliofanikiwa. Kwa hiyo hawa mara nyingi nao wanataka kupambana kuja kupanda ngazi kuja kwa waliofanikiwa, lakini ni mara chache sana kufanikiwa, kwa sababu ni wale wanaofanya mambo yao kiolelaolela, ni wale wanaofanya mambo yao bila kufuata taratibu. Kwa hiyo unakuta yeye kila anavyopanda hafiki hata hapa, anarudi, kila anavyopanda hafiki hata hapa. Kwa hiyo mara chache sana ukikuta mtu aliyefanikiwa kuporomoka kuja huku, ni mara chache sana. Lakini vile vile ni rahisi sana usipokuwa makini mtu uliofanikiwa kuporomoka kuja kwa wale wanaopambana kufanikiwa. Kwa hiyo nilichotaka kukimaanisha hapa na kukizungumza, unatakiwa ukielewe. Kwa nyie ambao hamjafanikiwa, inatakiwa utumie mbinu sahihi uweze ukapambana na kupanga mipango yako kwa usahihi, ili uweze ukatoka kwenye kundi la watu wasiofanikiwa kwenda kule, kwa sababu kumekuwa kuna ombwe la watu wengi ambao wanaotaka kufanikiwa kuliko wale waliofanikiwa. Yaani kwa lugha rahisi, maskini wamekuwa ni wengi kuliko matajiri, kwa sababu kutokufata taratibu na kutokuishi maisha yanayotakiwa, yani kuishi maisha ya usahihi, kuishi maisha kwa mpangilio. Kwa hiyo unakuta mwingi kila mtu anahitaji kufanikiwa, lakini je, unapita njia gani kufanikiwa? Je, unafanya jambo gani ili ufanikiwe? Je, mipango yako unapangaje ili ufanikiwe? Kwa hiyo sisi tulio kuwa huku chini tunatakiwa tuweze tukapambana tukaja kwa hawa walio kuwepo huku juu. Tutafikaje? Endelea kunifuatilia Dr. Chikalamoto, na kwenye chaneli yangu ukisubscribe chaneli yangu utakutana na vipindi vingi sana vinavyokupa elimu ni jinsi gani ya kujitoa huku Kufika huku kwa waliofanikiwa. Vile vile utakuta elimu ya kufanya hawa matajiri waliofanikiwa ili usitoke huku ukaja huku. Narudia tena, katika vipindi vyangu na ni vilivyopita na vilivyopo kwenye chaneli yangu na ni vinavyoendelea kuvielezea, vinatoa elimu ni jinsi gani wewe ya kujitoa kwenye ufukara, ya kujitoa kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri, na vile vile ni jinsi gani wewe ukifika kwenye utajiri usiporomoke ukaja kwenye ufukara, kwa sababu ukishakuwa tajiri, ukisha kuja huku utakuwa ni ngumu sana kupanda huku. Na ndio maana unakuta matajiri mipango yao wanapanga na matajiri wao, matajiri wenzao. Maskini tunapenda kupanga mambo yetu na maskini wenzetu. Sasa ni jinsi gani utakavyojitoa kwa wale ambao wasiofanikiwa kwenda kwenye matajiri. Kwa hiyo ni changamoto zote hizo utakupa elimu kwenye chaneli yangu ya YouTube na utajua. Kwa hiyo siku ya leo nitaka kuwaelezeeni kwa mfano wa hili piramidi, ili huu mchoro wa piramidi ni jinsi gani watu wanapanda na kushuka, na jinsi gani mtu unatakiwa upande usishuke. Kwa hiyo endeleeni kunifuatilia Dr. Chikalamoto, uendelee kupata elimu, uendelee kuelimika, uendelee kupata huduma za kimatibabu, uendelee kupata huduma za kiroho, uendelee kupata huduma za kiakili. Na endelea kunipigia simu ya 0784994048 au kwenye skrini hapo ipo, utapata ushauri na sehemu kama unataka kujua jambo, kama hujaelewa kwenye hii mada yetu, tutakuelekeza vizuri sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.